Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Wanajeshi wa Urusi wamechukua hatua kwenye eneo maalum la operation na kusambaratisha vikosi vya Ukraine kwenye baadhi ya maeneo. Rais wa sasa wa Urusi Putin anawaambia waandishi wa habari kwenye makao makuu ya kampeni yake. Anasema kwa ujumla wanajeshi wa Urusi wamechukua hatua hiyo kabisa katika baadhi ya maeneo. Wanajeshi wetu wanawasambaratisha adui vipande vipande. Alisema kuwa jeshi la Urusi linasonga mbele siku baada ya siku na mkakati wake kwa sasa unamaanisha kitu zaidi ya ulinzi tu. Maendeleo yanafanyika kila siku, wanasonga hatua kwa hatua na kwa tahadhari, lakini wanasonga mbele kila siku. Hiki ni kitu zaidi ya ulinzi. Vilevile, mtangulizi wa mbio za urais wa Urusi na rais aliyoko madarakani Putin anaamini kwamba miundo ya serikali ya baadaye ya Urusi inapaswa iwe na watu ambao sasa wanashiriki kwenye operation maalum nchini Ukraine. Anasema, nimekuwa na wazo moja rais ambalo najaribu sasa kulitekeleza. Watu ambao hawajiachi, ambao wanapigania kutetea maslahi ya nchi yao, wanaopata hasara na wanaougua majeraha, wanahitaji kuwa miongoni mwa wale ambao watajumuisha miundo ya baadaye ya serikali ya Urusi. Putin alisema wazo hilo lilimjia akilini alipokuwa akikutana na washiriki wa operation maalum katika jiji la pili kwa ukubwa nchini Urusi la St. Petersburg. Vile vile, Urusi inaweza kuzingatia pendekezo kuhusu usitishaji vita wa Olympic nchini Ukraine, lakini haina mpango wa kuanzisha mazungumzo kwa sababu tu adui anajaribu kununua wakati huku kukiwa na uhaba wa risasi. Mtangulizi wa mbio za urais wa Urusi na rais aliyeko madarakani Putin anasema. Wakati wa mdahalo wa vyombo vya habari katika makao makuu ya kampeni yake, Putin pia alizungumza juu ya uwezekano wa kuunda eneo la bufa nchini Ukraine huku kukiwa na mashambulizi ya wanajeshi wa Kiev kwenye maeneo ya mipaka ya Urusi na kuainisha vipaumbele kwa muhula wake ujao wa urais. Kiongozi huyo wa Urusi alithibitisha kuwa yuko tayari kubadilishana na mwanablog Alexei Navalny na akaeleza hali ya sasa nchini Marekani kuwa ni janga, si demokrasia. Vilevile kuhusu mashambulizi kwenye mikoa ya mpaka, anasema Kiev ilikusanya karibu takriban askari 5,000 katika eneo la mpaka kinachojulikana kama kikosi cha kujitolea cha Urusi, na mashirika kama hayo yanajumuisha watu wapatao 2,500. Wakati wa mashambulio ya hivi punde, hawa wanaoitwa watu wa kujitolea walipoteza takriban watu 800. Kwa maoni ya Putin, hasara kubwa iliyoletwa na Ukraine wakati wa mashambulizi ya kuvuka mpaka inacheza mikononi mwa Urusi. Anasema, naam, kama unataka kuwa hivyo, hatuna chochote dhidi yake, waache wajaribu vizuri. Ina maana kwamba kutakuwa na wafanyakazi wachache watakaoshiriki katika uhasama kwenye maeneo mengine. Kwa sababu ya mashambulizi yanayoendelea kuvuka mpaka kwenye mkoa wa Belgorod, Urusi inaweza kulazimika kuunda eneo la buffer la aina fulani ambalo litakuwa gumu sana kuvuka. Hata hivyo, upana wake unaowezekana haujulikani na ni swali tofauti. Kuhusu hali kwenye eneo maalum la operation, anasema jeshi la Urusi linasonga mbele siku baada ya siku na mkakati wake wa sasa unamaanisha kitu zaidi ya ulinzi tu. Kuhusu juu ya kuhusishwa na kifo cha Navalny, anasema kwa kadiri Navalny anavyohusika, sawa aliaga dunia, na hili ni tukio la kusikitisha kila wakati. Siku chache kabla ya Navalny kuaga dunia, baadhi ya wafanyakazi wenzangu, si wanachama wa utawala, lakini watu fulani walitoa wazo la kubadilishana Navalny na baadhi ya watu waliofungwa kwenye magereza katika nchi za Magharibi. Putin alisema, amini usiamini, nilisema nakubali, hata kabla yule mtu aliyekuwa akizungumza nami hajamaliza maneno yake. Ghafla taarifa tukapewa Navalny amefariki. Juu ya pendekezo la Macron juu ya kupeleka wanajeshi wa NATO huko nchini Ukraine kukabiliana na Urusi, Putin alisema hakuwa na habari kuhusu pendekezo la Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kutangaza kusitisha Olimpiki wakati wa michezo hiyo huko Paris ili kupeleka jeshi la NATO. Anasema tuko tayari kuzingatia mapendekezo yote, lakini siku zote chini ya hali zote tutaongozwa na masuala ya kitaifa na hali katika uwanja wa vita. Nilishasema hapo awali na nitasema tena kwamba tunapendelea mazungumzo ya amani, lakini hayapaswi kupangwa kwa sababu tu Ukraine anaishiwa na silaha. Swali la nani atakuwa mshirika wa Urusi katika mazungumzo ya maridhiano ya baadaye na Ukraine bado liko wazi. Kuhusu uchaguzi nchini Marekani, anasema upigaji kura nchini Urusi ni wa kidemokrasia, tofauti na mchakato wa uchaguzi nchini Marekani ambapo rasilimali za utawala hutumiwa kumshambulia mmoja wa wagombea. Janga, lakini sio demokrasia, ndivyo ilivyo. Utaratibu wa Marekani wa kupiga kura kwa njia ya barua hutengeneza fursa ya wizi wa kura. Hatuna mapendeleo kuhusiana na mgombea yeyote wa urais nchini Marekani. Tutafanya kazi na wale wanaopata imani ya wapiga kura wa Marekani. Alipoulizwa swali kuhusu mahusiano na Magharibi, anasema majibu ya Magharibi kwa uchaguzi wa rais wa Urusi haishangazi. Ulitarajia nini kutoka kwao? Shangwe iliyosimama, wanapigana dhidi yetu, wakipigana kijeshi. Kwa kuwa kizazi kipya cha wataalam chenye mtazamo wa kweli zaidi juu ya matukio ya sasa Wanachukua nafasi ya wale wa zamani. Magharibi itachukua hatua dhidi ya Urusi kwa njia ya kisasa zaidi, walakini malengo yake ya mwisho yatabaki bila kubadilika. Mzozo kamili kati ya Urusi na NATO hauwezi kutengwa. Nadhani kila kitu kinawezekana katika ulimwengu wa kisasa. Lakini nasema, na hii ni dhahiri kwa kila mtu, kwamba katika kesi hii tutajikuta tu hatua moja tu kutoka kwenye vita kuu ya tatu ya dunia, kwamba kuna mtu anayependa kuwa nayo. Juu ya vipaumbele vya muhula mpya, Putin anasema kwanza kabisa tunahitaji kutimiza malengo ya operation maalum ya kijeshi, kuimarisha uwezo wetu wa ulinzi na majeshi yetu. Malengo yote makuu ya mapendekezo ya nchi yameainishwa hivi karibuni katika hotuba kwa bunge la shirikisho, na kwa kuwa na imani ya watu wa Urusi, lengo letu ni kufanya kila tuwezalo kumaliza kazi zote na kufikia malengo yote ambayo yalikuwa tumeweka. Niliota kuhusu Urusi yenye nguvu, huru, na ninatumai kuwa matokeo ya uchaguzi yataturuhusu kufikia malengo haya yote pamoja na watu wa Urusi. Mbali na hayo ya Putin aliyozungumza kwenye uwanja wa kivita, jeshi la Urusi kupitia mfumo wa makombora wa Verba wameangusha helikopta ya Ukraine aina Mi-8 katika mkoa wa Sumi iliyokuwa ikiruka kuelekea kijiji cha Kozinki katika eneo la mpakani mwa Urusi la Belgorod, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwenye taarifa yao. Vile vile, Rais wa Faransa Emmanuel Macron anapaswa kuacha kupeleka silaha Kiev na kupendekeza makubaliano ya kusitisha mapigano kwa pande zinazohusika katika mzozo wa Mashariki ya Kati. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova anasema. Akizungumzia mpango wa hivi punde zaidi wa kiongozi huyo wa Ufaransa ambaye alisema angeiomba Urusi iangalie usitishaji vita nchini Ukraine wakati wa michezo ya Olympic ya Paris, mwanadiplomasia huyo wa Urusi alisema, nimekuja na pendekezo la kujibu la Macron kuacha kusambaza silaha zinazotumiwa kuua raia na pia kuacha kufadhili ugaidi. Pia ninapendekeza kwamba Macron aje na pendekezo sawa kwa pande zinazohusika katika mzozo wa Mashariki ya Kati. Mengi yanategemea kile ambacho Ufaransa inasema huko, Zakharova alisisitiza. Hapo awali Macron alimwambia mhojiwaji wakati wa simu ya Ukraine kwamba Ufaransa itaiomba Urusi kuzingatia usitishaji wa mapigano kwa muda wote wa michezo Olympic huko Paris. Alipotakiwa kutoa maoni yake kuhusu uwezekano wa ushiriki wa wanariadha wa Urusi kama wasioegemea upande wowote, alisema kuwa kama nchi mwenyeji, Ufaransa inatuma ujumbe wa amani kwa kufuata maamuzi yaliyotolewa na kamati ya kimataifa ya Olympic. Vilevile Austria inaelezwa kwamba haina mpango wa kutuma wanajeshi nchini Ukraine, akitaja kutoegemea upande wowote. Waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Alexander Schallenberg anasema kupitia televisheni ya ORF, namnukuu, ninaona mijadala kama hii kama isiyo lazima. Ni wazi, ni hapana kutoka Austria. Tutashikilia msimamo wetu wa kutoegemea upande wowote. Hakutakuwa na kupelekwa kwa wanajeshi wala vifaa vya kijeshi, silaha na risasi kwa Ukraine. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alisema mnamo Februari 26 kwamba baadhi ya nchi 20 za magharibi zilizoshiriki katika mkutano wa hivi karibuni wa Paris juu ya usaidizi zaidi kwa Kiev zimegusa uwezekano wa kutuma wanajeshi Ukraine. Kwa mujibu wa Macron, hakuna mwafaka uliofikiwa kuhusu swala hilo, lakini uwezekano huo hauwezi kuondolewa katika siku zijazo. Vile vile, waziri wa nishati wa Ukraine Galushchenko anasema serikali ya Ukraine haina mpango wa kupanua mkataba wake wa usafirishaji gesi na Gazprom au kubadilisha na mpango mwingine. Hatuna mpango wa kutia saini makubaliano yoyote ya ziada au kuongeza muda wa makubaliano haya, alisema kwenye video iliyowekwa kwenye kituo cha Telegram cha wizara. Waziri huyo alidai kuwa mfumo wa usafirishaji wa gesi wa Ukraine ulifaulu majaribio ya mfadhaiko ambayo ulithibitisha kuwa tunaweza kuishi kwa urahisi bila usafiri wa gesi. Waziri Mkuu wa Ukraine Denis Shmyhal alisema mnamo Machi 4 nchi yake iko tayari kuendelea na usafirishaji wa gesi kutoka Urusi kupitia eneo lake baada ya mkataba wa Gazprom kumalizika mwishoni mwa 2024 ikiwa kuna ombi kutoka kwa nchi za Ulaya. Shmyhal aliongeza kuwa Kiev yenyewe haitajadili hili na Moscow, lakini iko tayari kuzungumza na nchi za Ulaya. Njia ya usafiri kupitia Ukraine inasalia kuwa njia pekee ya usambazaji wa gesi ya Urusi kwa nchi za Ulaya Magharibi na Kati baada ya uharibifu kwenye Nord Stream. Usambazaji wa gesi ya Urusi umekuwa ukipitia Ukraine kwa kiwango kilichopunguzwa tangu Mei 2022, wakati mwendeshaji wa mfumo wa usambazaji wa gesi wa Ukraine alipotangaza kusitisha usafirishaji kwenda Ulaya kupitia kituo cha Sokhranovka kwa sababu ya nguvu kubwa. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.